Tukae hivi watu waone. Unapendezaje hivyo afu hutaki watu unajitaka kujificha?
Acha nikae watu wanione.
Nazungumza na nani kwa ambaye anatuangalia?
Na Rebeka mshana.
Eh?
Rebeka
Rebeka, mama yake mdogo Nandy ama nani?
shangazi yake.
Shangazi yake.
Yes.
From wapi? Upareni kule
Upareni kule Kiriche Tunguri.
Kiliche. Hivi mila za Upareni mkisikia binti anataka kuolewa waga mnafanya nini?
Ah, sisi tunafanya mila za Kipare. Hizo huwa hatuzisemi, hizo mambo ya siri.
Siri hizo za nje ambazo zinaweza kusemeka waga mnapenda kufanya nini?
Eh, hizo ni siri. Hatusemi hadharani. Tunaweza kupenda kusema, tunaweza kupenda habari kama ni zile ambazo ni za nje, ni kumfunda tu bwana, ukienda kwa mume wako uwe mvumilivu, siri zako usitoe nje. Hata kugombana na mume wako usitoe siri zako nje. Mume amechelewa kurudi, wewe akija hata usimkasirikie. Ndio tunamwomba vitu kama hivyo. Usinune, yaani ujile kama mume wako karibu nini, ujile unacheka lakini kaka roho wako unajikausha tu.
Waga kuna zile zawadi zile ambazo watu wanatoa kwa bi harusi. Leo labda una zawadi gani wewe?
Yaani sisi leo hatuna zawadi leo zaidi ya kumwambia tu akawe tu mvumilivu kwa mume wake.
Eti, Sawa.
Yes.
Tunafurahia leo kitchen party. Labda ulivyoingia ndani ukaona mandhari, kichwa chako kimekupa taswira gani baada ya kuona ukumbi upo hivi?
Yaani nimefurahi sana kwa kweli. Maana na yetu tunamoja. Yaani nimefurahi mpaka basi, mpaka nimepitiliza.
Eti,
Yes, mandhari nzuri sana sana, yaani sana kupita sana, pamepambika, pamependeza. Yaani
Basi tuendelee kufurahi, tuenjoy, tuone kile ambacho kinaendelea hapa ndani ukumbini leo, si ndio?
inshallah, inshallah.
Okay, sawa.